Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Kwenye maisha muda ndo kila kitu. E bana, hakikisha kwamba unapopata muda wa kufanya kitu fulani unakifanya kile kitu ambacho ulipanga kukifanya kwenye ule muda ambao uliupanga wewe. Usipofanya katika ule muda ambao uliupanga wewe, unaweza ukajikuta muda nao umekwenda na umeshachukua muda mwingine. E bana, unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya kunifollow mimi hapa katika kurasa hizo hapo za mitandao ya kijamii. E bana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake line kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. E bana, usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Mara baada hapo itakuja kengele, nayo unabonyeza mara moja. E bana, tunafahamu kwamba mzee Juma Abdul ama Baba Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Mzee Abdul ni mzee ambaye ni mzazi wa Diamond Platnumz na Queen Darleen, na tunafahamu kwamba amekuwa katika mgogoro ama matatizo ya muda mrefu sana dhidi yake yeye na watoto wake, pale ambapo alipokuwa akihitaji pesa ya matumizi ama pesa matibabu, imekuwa vigumu sana kwa watoto wake kumuelewa na ishu kama zile pale. Lakini pande zote hizi mbili kumekuwa na changamoto za kutokuelewana vizuri. Watoto wanasema wanampatia baba pesa, lakini baba anasema pesa ambayo wanapatiwa sio na haifiki ama haitoshelezi yale mahitaji. Na baba amekuwa akilaumu sana watoto wake kwamba wamekuwa wakijitoa sana kwa watu wengine, lakini kwa baba yao mzazi imekuwa ni vigumu sana, imekuwa vigumu sana wao kujitoa kwa baba yao na kusahau kwamba yeye ndio aliwazaa yeye. Hata kama kuna kitu ambacho kiliweza kutokea hapo nyuma, ni ilikuwaga ni zamani, afu huo muda ushapita, na kuna vitu vingine kwenye maisha, kuna mtu anakosea, lakini anapogundua kosa lake anahitaji kusamehewa. Maneno ya mzee Abduli ndivyo anavyokuwa analalamikia watoto wake kila kukicha, kulingana ama ukiangalia na kile kitu ambacho anakihitaji ama pesa ya matumizi ambayo anahitaji, anakuwa kama design fulani hivi inapungua ama mkono haufiki kwa mzee Abduli. Sasa hivi karibuni, ama naweza nikasema siku chache, masaa machache yaliyopita, kuna picha ambazo zinamuonesha mzee Abduli anagonga ulabu kinoma noma, yani yuko baa na juu ya meza vimejaa ama zimejaa bia za kutosha, watoto wanasemaga biere za kutosha. E bana, hicho ndo kitu ambacho kimeweza kupop up. Sasa watu design fulani wakaanza kusema da, mzee katoa ngoma moja tu ama kala featuring kwenye ngoma moja tu, lakini design fulani hivi kama ameshakuwa ni maarufu ama ameshapata mtonyo kiasi kwamba hadi anapata muda wa kwenda kukaa club ama bar kunywa na issue kama zile pale, na anasema kwamba hapo bado hatujapiga show, ni ngoma moja tu ama featuring moja tu tunachafua meza. Je, tukipiga show itakuwaje? Eh bana, so poa. Unaweza ukaniandikia verse ama ile bridge ya mzee Abdul chini ya video hapa, kuna sehemu comment section, na kama pia unaikubali ile ngoma ama umeisikia ile ngoma chochote ikakufanya ukafurahi ukajienjoy, basi usite kushare furaha na mimi kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho, by the way, pia unaweza ukatoa comments kuhusiana na show ya Wasafi ama WasafiFestival pale mjini Oman, Muscat. Nadhani mtakuwa umeiona, na kuna issue ambayo pia imeweza kupop up na kutrend kinoma noma kuhusiana na ngoma ya mzee Abduli katika show ile pale WasafiFestival kuanzishwa, ama DJ naweza nikasema Romy Jons ameweza kuanza na ngoma ya mzee Abduli na watu akaweza kuvibe kinoma noma. Eh bana, it's your boy hapa SlimJR_255. Unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, hata pale Twitter natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana, yani kishua sana ukifanya kunifollow mimi hapa na kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali. Utakuwa umetisha kinoma noma, itakuwa imekaa kishua sana. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Thanks, thanks, thanks for the love and support since day you know, mimi nawapenda kinoma noma. Eh bana, imekuwa mkinisupport toka kipindi naanza, nashukuru sana. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio. Yani bye. Ciao.